Niambie udugu wangu. Mimi niko tayari hapa. Shoga yangu usiniangushe. Sijali hilo la kuongea tena jamani. Mimi sikuangushi. We twende kwenye mtanange huko. Haya maji nishavulia nguo. Usiwete kuyaoga.
Najua sana Sijali ameenda huko kwa wapuzi wenzie, wameenda kupanga mambo ambayo waje waharibu ndoa yako. Na baba yako ukimwambia chochote kuhusu yule mwanamke hataki hata kuelewa. Sasa ninachosema mimi kama mama yako mzazi nitasimama kidete, hawataharibu shughuli yako na kuolewa mwanangu, utaolewa. Umenielewa?
Hivi mama ananitafuta nini mimi jamani? Eh? Mbona kama anataka kunirudisha yule Mwanaheri wa kipindi cha nyuma mama? Mama umeona eh? Mimi yani lengo lao nizalilishe nizalilike mtaani au? Sasa naona ili swala ameshika.
Hebu subiri. Tulia hapo hapo. Nimekwambia hiyo kazi niachie mimi. Tunajua mamako. Nakwambia si unanijua? Sasa we tulia. Hamna cha kuvunja ndoa wala kufanya vurugu kwenye hiyo ndoa wala nini. Ndoa yako itapita mwanangu.
Sasa lengo lao nini mama? Eh? Au wewe mume wangu mtarajiwa anataka angemuoa yeye tena. Basi akaolewe.
Ndio maana nimekwambia hutozalilika mwanangu, utaolewa. Hutozalilika.
Inauma sana. Moyo wangu wauishi visa nikiona picha yako.
Atafurahi nakwambia.
Wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako.
Yaani jambo likipangiwa tunatakiwa tukamilishe, yaani tunatakiwa tukamilishe cha usiku, tunatakiwa tukamilishe kiukweli.
Simu ni simu. Bwana sasa unaona ujinga wako mpaka mimi nimeibiwa simu. Nifanyeje mimi? Bwana sasa.
Basi wakimbize.
Nakimbiza vipi wakati muda ile kwa inaisha ile
Ya. Yaani wewe mzembe kweli wewe. Nisikilize cha usiku. Hili ni jambo dogo sana. Hebu achana kwanza na hiyo simu. Twende tukakamilishe kwanza huu mpango wetu.
Jambo dogo, jambo dogo wakati unaona kabisa nishakula simu na ushahidi wote upo mule kwenye ile simu. Mimi nafanya nini?
Kwa sasa tunafanyaje?
Hebu nisikilize nikwambie Sijali. Mimi hapa nishachanganyikiwa. Ila ninachokiona, wewe nipe pesa kidogo tu niende nikanunue simu nyingine ili nijue tunafanyaje.
Utafanya nini?
Mimi sikiliza, mimi nina njia nyingine. Kwa sababu gani ujue? Mwanaheri ni mjamzito. Ni mjamzito. Kwa kama Mwanaheri ni mjamzito, mimi nitakachokifanya hapa, nikienda kule kwenye shughuli, nitamtafuta mwanaume aje kudai mimba yake mbele ya Mwanaheri pale. Hicho ndo ambacho mimi nimekifikiria kwa haraka haraka.
Sasa hii ni njia nzuri zaidi kuliko hata ile ya mwanzo. Sasa nisikilize. Wewe nenda kamfuata wewe mwanaume. Alafu mimi naenda nyumbani kwanza kuweka mambo sawa.
Ile ndio ulobakisha. Sasa sikiliza, wewe nenda hivi, mimi ngoja niwahi, nirudi huko nikotoka. Kwa baadaye. Wewe kuna issue nataka kuongea na wewe, twende mara moja pale.
Wewe siongea hapa hapa. Kwani hapa wewe washindwa kuongea?
Cheketu, hii issue ni very important. Twende pale tukaongee.
Wewe bana, hebu ongea hapa hapa. Alafu sikia. Kama umeleta ule mzigo wangu, nipe niongeze vinywaji. Huu mimi rafiki yangu.
Bwana, hebu tuondoke. Twende. Twende bwana Jay.
Tayari. Kaza ya metali.
Uone ni bebe.
Twende basi. Wewe njoo bwana, usije na bia, njoo. Sikiliza nikwambie Cheketu. Hapa nimekuitia mchongo huu mmoja tu. Kuna dili nataka unisaidie.
Dili gani?
Leo mzee Madebe mtoto wake leo anafanyiwa pamvu. Sasa mimi nataka uende pale kwa mzee Madebe useme kwamba yule Mwanaheri ana ujauzito wako na wewe ndio ulompatia yule binti ujauzito, kwa hiyo isipite pamvu wala isipite ndoa.
Afu wewe cha usiku. Mbona kama unajisaulisha? Eh?
Najisaulisha nini?
Ujue mimi nakudai wewe. Eh? Afu mimi nakudai unakuja tena unanipa mimi dili lingine. La nini? Wakati mimi nakudai. Hela yangu iko wapi?
Nisikilize. Deni lako nitalilipa, lakini fanikisha kwanza hili dili. Ukilimaliza tu nitakulipa mara tatu yake. Sawa? Eh.
Unalipa mara tatu? Wewe unasema ukweli, si ndio?
Ndio.
Basi poa. Hiyo mimi nitaipiga. Nitaipiga. I'm professional. Nitaipiga. Haina shida.
Ngapi? Sitafanya. Sio ukafanya, tunafanya leo leo. Yaani muda huu unapoongea na yeye ndio dili inafanyika.
Sasa hivi?
Eh, sasa hivi.
Sasa wewe nisikilize. Kama sasa hivi
Twende.
Hapo mimi nataka nyongeza. Hela yangu anipa. Hiyo ya nyongeza yake tena unanipa. Nyongeza nyingine nataka kulala na wewe usiku wa leo.
Sasa wewe naye una bwana. Hiyo kulala na mimi hamna shida, kulala na mimi. Lakini timiza kwanza hii kazi uimalize ndo tutalala. Ndio.
Basi, sawa.
Twende.
Nyongeza hiyo. Kumbuka Muhimu.
Nyongeza ipo basi. Angalia hapo kuna sinki hapo. Jamani.
Asante sana. Karibuni sana. Bwana Kayuyu.
Pia asante.
Haya jamani.
Muona nyumba ile pale? Pale ndo unatakiwa uende, sawa? Sasa nisikize nikwambie, ukifika pale unaambia kwamba wewe ndio uliomtia mimba yule binti, sawa? Umesikia? Ukifika pale tu unamwambia kwamba wewe ndio umemtia mimba yule binti, kwamba wewe ndio baba wa mjauzito wa ile mimba. Umenielewa? Ukifika pale unaongea vipi?
Imeisha hiyo.
Ukienda pale ndio kusemaje?
Naenda kuambia mimba yangu.
Haya, karibuni jamani, karibuni sana, karibuni sana. Bwana Mshenga, nimefurahi kwanza kuwaona, lakini niseme huyu ni mke wangu niliye naye sasa, lakini huyu ndiye mama mzazi wa mama. Kwa hiyo wote hapa sisi tupo kwa maana ya kulifanikisha hili swala la familia. Karibuni sana.
Asante sana. Na mimi ndo kutambulishe. Huyu bwana mkono wa kulia anaitwa Kobe Kae.
Kobe Kae.
Huyu ndiye bwana harusi wa hii harusi tunaenda nayo. Na huyu ni mjomba.
Naitwa Nanga Litete. Nanga Litete.
Na kama utanipa hekima yako kidogo, maana yake mimi na wewe tunafahamiana. Hawa nao nilitambulisha kwao. Shemeji zangu, mimi naitwa Kayuyu Almasi Uvuruge Mtawala Digogogo.
Nini?
Uvuruge Mtawala Digogogo.
Aya, hiyo ya mwisho sawa, lakini ya uvuruge ndio kavuruga ndoa hii. Hatujuani. Oh.
Basi ni jambo la heri la kuolewa mwanaheri. Sasa sisi huku ndio tupo kikeni na binti yangu yupo. Kwa hiyo kwa sababu haya mambo yanahusisha mwanamke moja kwa moja, ili aweze kumleta tumtambue, mimi nafikiri mama yake atakuwa ni.
Sio mimba yako, unamwambia kwamba bwana, mimi ndio nilomtia ujauzito yule binti. Kwa hiyo hii sherehe haiwezi kufanyika hapa, hamna sherehe itakayopita kwa sababu huyu binti ana ujauzito wangu.
Hivyo Imeisha hiyo.
hivyo tu.
Imeisha hapa.
Sasa mimi naendaje? Mimi siwezi kwenda kule kwenye ile nyumba, watanionaje?
Unaogopa? Unaogopa?
Mimi siogopi, ila siwezi kwenda kule. Ah, mimi siwezi kwenda bana, wewe nenda.
Hata hivyo mimi unavyoniona, jeshi la mkuu moja.
moja Cheke, tujai kukosea, yaani hujai kukosea umo umo.
Jamani, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Na binti yupo tayari kwa anajiandaa, muda wote atafika. Karibuni sana.
Asante sana.
Hapo tulia, tulieni hapo, tulieni hivyo hivyo, emergency. Mtu asiumbe hapo. Cheki mlivyojazana, wezi wakubwa nyie. Ehe, nani kawaruhusu kumwozesha mtu akiwa na mimba? Ah, nipeni wewe mke wangu niondoke naye.
Unasemaje?
Mnamuozeshaje mtu akiwa na mimba yangu mimi? Eh? Mnaanzaje kumuozesha mtu akiwa na mimba yangu?
Sasa wewe mke wako ni nani hapa?
Hivi unafikiri nikimwangalia mimi kipenzi cha roho yangu mimi unafikiri simjui?
Nani sasa?
Hapo mpenzi wangu. Ondoke baby.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Hakuna cha basi. Kalulu, niache. Mtu anakuja kutambua mimba ya mke wangu kwangu. Ni sawa hii? Eh? Tunazungumzia wewe.
Wakati mwingine
Ngoja, hekima ndio hizi. Jinga sana. Fala. Haya sio mambo ya kijinga. Niache. Nasema niache. Niache bana Kalulu. Anaondoka. Pumbavu. Kumbe unakuja kunihangaisha. Malaya tu. Eh? Niache. Niache kwanza. Kumbe una niache. Niache. Kalulu, mbona unielewi?
Wewe Tazama jamii ya watu wote hapa.
niache kwanza Kalulu.
Ana kutazama wewe unaangalia jambo hilo.
Jambo dogo.
Hekima gani changa Madebe hizi?
Hekima changa. Sana.
Tafadhali. Twende tukaongee.
Kalulu. Kalulu. Eh? Sielewi mimi.
Mambo gani?
Kama yule baba bondia, mbona hujaniambia?
Kwani imekuwaje? So bondia nyinyi mnanichanganya, mnanivuruga, kwani imekuwaje?
Ndio nini sasa mlichokifanya? Hebu angalieni. Eh? Unajua kama umeniharibia ndoa yangu. Umeharibu kila kitu, kila kitu kimeharibika, kila kitu mmeharibu. Mmefanya nini sasa?
Na basi tuondokeni.
Baba anaruka vichwa kama kondoo. Kama kondoo.
Jamani, hii tena hii imekuwa makubwa. Wewe nilikuwa nakutegemea tena mmefanya.
Jamani, mniwie radhi kwa kweli, mniwie radhi.
Bwana Madebe, mimi nione kulingana na mfumo structure wa haya mambo yote jinsi yalivyotokea, ili jambo siku ya leo tuseme limeingiliwa na ibilisi na haiwezekani. Labda pengine tumuombe Mungu nipange jambo hili kwa wakati mwingine.
Haina shida, nisameni.
Kwani kuna shida yoyote unavyofikiri kutoka kwako?
Hamna shida bwana Kalulu.
Wewe ni mzazi mjana pengine kuliko wazazi wote unaoona hivi sasa katika dunia na watu wanavyoishi.
Kama Marekani nashukuru sana. Jamani, mnisamehe mimi. Nisamehe mimi jamani.
Basi hamna shida.
Jamani. Hela vingi kimakaibu tu ya dunia. Sawa jamani.
Amina chanja panda na tapatapa, moyo pengwa sibe kilaka, amani ya mapenzi yangu imepotea.
Mwambie bwana muoaji.
Ah, kifungo kisicho huru, ukantoza ushuru, nipo kwenye kiza na ngoja nuru.
Watu wakiwa wanaongea wewe unaruhusu. Mjomba, watu wakiwa wanaongea
Ndio ule nilikuwa namuelekeza mimi.
Anapata kila kitu kia
Unaelekeza mtu unakaa unalalamika lalamika nini? Wewe ndio kumbuka. Wewe unaelekezwa mimi, wewe muda wote unakaa unaliana na mimi. Wewe mtu gani unakaa unaelekeza unaingia mimi nitaondoka kwa miguu. Ingia huko. Vipi bwana? Kama nitaomba kishenzi.
Sina amani tena, hakuna raha tena hapa. Ndio nini nimefanya?
Bwana wewe si yani. Kwani yani basi kwani ilikuwaje?
Angalia, nimedhalilishwa mbele za watu Josi.
Kwani kimetokea kitu gani? Eh? Kwani imekuwaje? Sijali, mimi sielewi hata kilichotokea. Kwani imekuwaje? Eh? Sielewi, ujue unanichanganya hapo unaponiambia.
Yaani unatuma mtu kitu, anaacha kwenda kufanya vile ambavyo inapaswa kufanya, anaenda kuniharibia kila kitu. Ona nimefukuzwa kwenye ndoa yangu. Tena ananizalilisha mbele za wageni. Wewe ulishindwa kumwelekeza vizuri, lakini anaenda kutoa boko kubwa kama lile kweli?
Hichi kitu. Nilipokutuma uende kwa huyu, ulienda kufanya nini?
Naenda kufanya kama ulivyosema wewe.
Nilipokutuma nikakwambia uende ukaongee maneno, uliongea maneno gani kwa huyu?
Mimi si nimeenda pale nimwambia hakuna mtu kuolewa hapa, huyu ana mimba yangu mimi. Si ndio ulivyosema nikasema?
Sawa. Si ndio yeye nilivyokuagiza ukasema kwamba huyu ana ujauzito wako. Ni nani ulimpointi pale?
Wewe sasa, wewe ukipiga windo akili yako kati ya huyu na yule bibi, nani anaweza akabeba mimba yangu? Si huyu hapo.
Yaani nafanya kazi na watu wapumbavu kabisa. Huu ni upumbavu umeufanya. Haya, narudije kwenye ndoa yangu? Nafanyaje mimi? Namwelezaje mwanaume wangu lakini?
Kwa hiyo wewe umetoka hapo umeenda kusema kwamba Sijali ndio ana ujauzito wako. Jamani, Sijali, subiri basi, subiri kwanza basi Sijali, nisikilize. Nisikilize bwana Sijali, ili ni jambo la kuongea tu kulimaliza. Yule itakuwa ni hasira tu, lakini nakuahidi itaisha na ile jambo litakuwa kama kawaida.
Wewe
Hebu nisikize nikwambie kitu. Mimi hela ya kukupa sina, sawa eh? Nilichokuagiza umeharibu kila kitu. Sasa kwa taarifa yako, hapa upati mia nyekundu.
Unasemaje wewe? Wewe nisikilize, wewe usijitoe akili wewe. Wewe nitakufanyia fujo hapa, nitakujazia watu hapa wajae hapa wakusolole wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Nataka vitu hivi viwili hivi. Nipe hela yangu niondoke nayo au nipe mzigo. Wewe mwenyewe ushaelewa.
Cheketu, hapa upati mia nyekundu. Ukitaka pesa yako njoo nyumbani kwangu tumalizane. Mchezo umekwisha. Utapata unachokitaka, vya bure vipo vingi tu.
Kama jina lako.
Mimi nadhani kwa haya yaliyotokea pale, zile ni changamoto za kibinadamu na zimetukuta sisi kama wanadamu, na hata pale tumemwacha yule baba mkwe wako pia akiwa na maumivu makubwa katika kichwa chake.
Jecha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulamekoni. Ah, minilidhani miadamu ya.